Silvan Mng'anya, ni afisa programu mkuu wa asasi ya Agenda. Agenda ni asasi isiyo ya kiserikali inayojihusisha na masuala ya mazingira na afya, na hasa katika kufanya tafiti mbalimbali zinazohusiana na masuala ya mazingira na afya. Lakini baada ya tafiti, kutoa mrejesho wa tafiti zenyewe, kuandaa mipango ya utoaji wa elimu kutokana na matatizo ya mazingira na afya ambayo yanaonekana katika jamii, lakini pia ushawishi wa masuala ya sera na sheria kwa ajili ya kulinda afya ya binadamu na mazingira. Kwa leo tunazungumzia suala la viuatilifu. Viuatilifu ni sumu zinazotumika aidha katika kilimo au nyumbani. Mara nyingi tunasema ni dawa za kuua wadudu, lakini kimsingi sio dawa. Kitu kikishaua, hata kama kinaua ni mdudu, basi ni sumu. Na ni kwa nini hizi sumu zinatumika? Hizi sumu kwa ajili ya kudhibiti visumbufu. Na visumbufu ni nini? Visumbufu tunasema viuatilifu, visumbufu na viuatilifu. Visumbufu inaweza kuwa ni mmea, inaweza kuwa ni mdudu, inaweza kuwa ni mnyama ambaye anaingilia afya ya mmea au ya mnyama, kwa maana anaingilia ule ukuaji, kwa hiyo tayari inakuwa ni kisumbufu. Kwa upande wa kilimo kwa mfano tunasema visumbufu vya mazao, kwa maana kwamba ni vile vyote vinavyozuia mimea ya mazao kukua na kustawi vizuri, au pengine tena mazao ambayo yameshakomaa, yamevunwa, yako kwenye ghala, yanaingiliwa na vile visumbufu au wadudu. Na visumbufu ndio kama nilivyosema, inaweza kuwa ni mmea au ni wadudu, kwa maana kwamba hata magugu shambani ni visumbufu. Kwa mara nyingi hivi viuatilifu ambavyo kwa Kiingereza inaitwa pesticides, na wengi tumezoea kuita dawa, lakini kama anavyosema kwamba sio dawa, ni sumu kwa sababu zinaua. Kwa hiyo zimelenga aidha kuzuia hivyo visumbufu visiharibu, au pale vinapokuwa vimeshaingia kuvidhibiti visiendelee kuleta usumbufu au kuviua. Kwa hiyo viuatilifu ni sumu za kuzuia, kudhibiti au kuua visumbufu. Na hizi ziko nyumbani, kwa maana zile tunazotumia nyumbani katika kuua visumbufu ya nyumbani, inaweza kuwa ni mbu, inaweza kuwa ni mende na wadudu wengine ambao wanasumbua nyumbani. Lakini inaweza kuwa ni viuatilifu ambavyo vinatumika mashambani, kwa maana kilimo. Kwa hivi visumbufu vinadhibitiwa na hivi viuatilifu ambavyo viuatilifu vyenyewe vinakuwa vimetengenezwa kutokana na kemikali na vimeanza kutumika miaka mingi, lakini vipo na viwango tofauti pia vya sumu kutegemea na lengo lake. Na kila kiuatilifu kina taratibu zake za matumizi kutegemea na kiwango cha sumu ambayo imo mle ndani. Visumbufu vingine, viuatilifu vingine vinaua haraka sana, vingine vinaua kwa muda mfupi, lakini kwa ujumla madam ni sumu tunahitaji kuvichukulia kwa tahadhari. Kadiri ya Shirika la Afya Duniani, viuatilifu vimewekwa katika madaraja. Kuna daraja la vile viuatilifu ambavyo ni sumu sana, ambavyo hata matumizi yake ni kwa ajili ya makundi maalum na wataalamu maalum kuvitumia. Lakini kuna viuatilifu vya daraja la kati ambalo sio sumu kali sana, lakini pia inahitaji uangalifu na aina matumizi yake. Na kuna vile ambavyo ni sumu lakini sio sumu ya kiwango cha juu sana, ambavyo mara nyingi vinatumika katika maeneo yetu nyumbani, labda kwenye matumizi nyumbani. Na katika kuvitumia pia vina masharti, kwa maana kwamba viuatilifu vilivyotengenezwa kwamba vinatakiwa vitumike kwa kutegemea aina ya kisumbufu, kwamba ni kisumbufu gani, kiko katika hatua gani. Lakini pia sio kila wakati unapoona kwa mfano mdudu shambani unatakiwa kwenda kuchukua kiuatilifu na kuanza kunyunyizia. Kwanza unatakiwa kujua je, yule mdudu ni kweli ni kisumbufu cha ile zao, ule mmea, wako wangapi katika shamba, na kama wako wangapi, je, ni wale ambao wanaleta madhara, nahitaji kutumia kiuatilifu, na kama ninahitaji, je, kiuatilifu sahihi ni kipi? Kwa hiyo kuna maswali kadhaa ya kujiuliza kabla ya kuamua kuchukua na viuatilifu na kuanza kunyunyizia. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni muhimu sana kwa wakulima, kabla hawajatumia viuatilifu, kwanza wapate uhakika kwamba je, kisumbufu hiki ni Ni kisumbufu kweli au, kwa sababu kuna wadudu wengine kwa mfano ni marafiki, sio visumbufu, wanakuwepo shambani lakini ni marafiki wa yale kwa mfano nyuki. Nyuki unakuta ni marafiki kwa sababu wanasaidia kuchavusha yale mazao. Kwa hiyo kujiridhisha kwamba kweli ni kisumbufu, wapo wengi kiasi cha kuhitaji kutumia kiuatilifu. Na kama kushajiridhisha basi kujua hakika kwamba katika ukubwa wa shamba langu nyumbani hapa ninahitaji kiuatilifu kipi na kwa kiwango gani, kwa maana ya wingi upi, lita moja, nusu lita na kadhalika, ili kwamba unaponunua uweze kutumia tu kwa ile mahitaji yako kwa wakati husika, ili kuepuka kubaki na viuatilifu ambavyo baadaye uhifadhi wake na unaweza kuwa ni changamoto, au pia kinapobaki muda mrefu kikaharibika na ukashindwa kukihifadhi au kukiteketeza kwa namna ambayo ni stahiki. Na basi tunapovitumia viuatilifu hivyo shambani au nyumbani, kama nilivyosema ni sumu. Kwa hiyo inabidi kutumia kwa uangalifu na kuna taratibu za kutumia. Wakati mwingine kunalazimika kutumia buti kwa mfano au vikinga hewa, maana kwamba navaa kwa kujizuia usivute ile hewa, au lazimika kuvaa pengine overall au hata gloves za kuvaa mkononi kwa ajili ya ile sumu au viuatilifu visiingie mwilini. Kwa sababu hivi viuatilifu vinaingia au vinaleta madhara kwa binadamu, hasa pale anapokuwa aidha amevuta katika hewa au amegusa nayo kwenye ngozi au amekunywa au amekula kwenye chakula, kwa maana kwamba imeingia kwenye mfumo wa vyakula. Unapokula kile chakula inakuwa tayari inaingia mwilini. Ndio njia ambazo ikaingia mwilini. Kwa hiyo ni vizuri wakati wa kunyunyizia viuatilifu tuhakikishe kwamba tumejikinga kwa kadiri inavyowezekana. Lakini viuatilifu vinapoingia mwilini hasa vinaleta madhara, vina madhara ya kiafya. Ya muda mfupi ni kama unaweza kusikia labda kizunguzungu au kawashwa au pengine kichwa kuuma na vitu kama hivyo. Lakini madhara ya muda mrefu ambayo aidha inaweza kuwa ni kuleta magonjwa ya muda mrefu kama saratani au mengine yanaingilia mfumo wa homoni ya mtu, kuharibu hata mfumo wa homoni kati ya mwanamume na mwanamke, wakati mwingine vinaharibu hata ule mfumo wa uzazi. Lakini zaidi ni kifo, kwa maana baada ya muda mrefu inaweza kusababisha magonjwa sugu ambayo pengine hayatibiki tena na hatimaye mtu akafa. Kwa hivi viuatilifu ni sumu, tunahitaji kuvichukulia kwa tahadhari kubwa na kuvitumia kwa uangalifu ili kwamba tusipate na madhara. Na bahati mbaya madhara mengine yanarithishwa kutoka kizazi hadi kwenda kizazi kingine. Mfano mama ambaye amedhurika na kiuatilifu, kuna baadhi ya viuatilifu vikishaingia mwilini havitoki kwa haraka, vinakaa muda mrefu kwenye mwili hata kwenye mazingira. Matokeo yake mama akipata ujauzito, ile sumu inaingia kwa mtoto. Kwa hiyo mtoto anakuja kuzaliwa akiwa tayari na madhara ya viuatilifu. Na wakati mwingine vinasababisha hata mama kujifungua pengine watoto ambao wana mtindio wa ubongo kwa mfano, au wana ulemavu fulani kutokana kutegemea na aina ya sumu au kiuatilifu ambacho kilitumika. Kwa hiyo kwa kifupi kuhusu aina viuatilifu na madhara kwa kiafya ni hayo. Lakini kama nilivyosema kwamba nyumbani pia tunaponyunyizia pia tuchukue tahadhari. Mara nyingi tunanyunyizia kwenye nyumba hata hizi sumu za mbu, alafu mtu anaingia ndani mle mle kukaa kwa tu. Kwa hiyo vizuri tukajua kwamba ni sumu pia, kwa hiyo tuchukue tahadhari zinazostahili.